Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, ndio zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na ABYCHAMI vile vile Marioo. Mange Kimambi bana anaendelea na kisa ambacho aliwahi kukielezea kipindi cha nyuma kwamba Marioo bana pamoja na ABYCHAMI walikuwa na ngoma, ile ngoma ambayo ameitoa Marioo akiwa amemshirikisha Alikiba. Ilikuwa nafasi ya Alikiba alikuwa ni mwanadada ABYCHAMI. ABYCHAMI ndo alikuwa anaimba kwenye kile kipande chote cha Alikiba, na akisema kwamba huyu dada bana aliamua kufutiliwa mbali na Marioo baada ya Kajala Masanja pamoja na Paula kumwambia kwamba ise, kama utatoa kazi na huyu binti basi sisi hatutokupa tena utamu. Yaani ule utamu ambao nakupatia mimi Paula hautoupata tena, kwa sababu mamake kamdharau mamangu, kamtukana pia na mimi. Kwa hiyo endapo utaendelea kufanya kazi na huyu ABYCHAMI ambaye mamake ametudhalilisha mitandaoni, basi ujue mimi na wewe tunaachana. Marioo akasema kwamba kwa nini nikubali kuachana na wewe Paula kisa tu mwanadada ABYCHAMI. Ikabidi aweze kufuta ile verse ya kwake ABYCHAMI akamweka Alikiba. Na sasa Mange Kimambi yeye anakuambia kwamba ule wimbo bana, yeye ameweza kupata jinsi ambavyo ulivyokuwa mwanzo ulivyokuwa naimba ABYCHAMI pamoja na Marioo,
Oh, oh, yeah. Oh, oh, yeah. Penda sana mi nataka wale wanasema kwamba utaniacha wanune.
na amekuja kupost anasema kwamba jamani, amkeni amkeni amkeni, kazi mlionituma nimewafanyia sasa. Mange Kimambi tumeipata original version ya nyimbo ya Marioo aliyoifanya featuring ABYCHAMI, na baada ya kumtoa kwenye nyimbo na kumweka Alikiba, baada ya Paula na mamake kumtishia kuwa akitoa wimbo na ABYCHAMI basi hatompa utelezi tena. Nyimbo yote iko kwenye akamwambia nyimbo yote anayo, akasema kwamba ABYCHAMI, akamwambia kwamba ABYCHAMI, be strong mtoto, kuwa imara, Mungu atakusaidia, utafika mbali. Kuna siku huyo Marioo atakuja kukuomba featuring, wanataka kukuzima na kukuharibia career yako. Tupo sisi tunakusapoti. Sasa toa nyimbo mpya waone sapoti ulionayo bila huyo Marioo wao. Wasikwamba wamempotezea muda mtoto wa watu wa kukaa chini na kutunga verse yake na kuingiza sauti, lakini wakaja kumpiga chini. Haya jamani, mambo ni moto kwa kweli. Sio kwamba the deck nimepambana mno hadi kuipata hiyo OG, version OG kabisa nimeipata na yupo nayo. Wasi kwamba mbona huu wimbo mkali mpaka nimepata goosebump. Wasi kwamba nimependa Kiba but kwa ABYCHAMI kaimba vizuri mno. Wasi kwamba da angetoa na ABYCHAMI jamani, ingekuwa ni bonge ya nyimbo kali mno. Wasema mwendo ameumaliza. Kwa hiyo eti aliambiwa kwamba asipotoa wimbo na akitoa wimbo na Mali, ABYCHAMI akitoa wimbo na Omari, aise hapa akakosea kweli kweli. Wasi kwamba anasemaje, angetoa zote alafu sisi tungechagua. Wasi kwamba jamani Mange Kimambi, wewe haushindwi kitu. Watoto wenye kuimba zilo mpaka wabebwe nyimbo, umetemwa, kipaji unacho lakini umepigwa chini na Marioo. Wasa kwamba nimependa alivyolegeza jicho, jamani mwanamke huyu ni mzuri. Nilishangaa song inatakiwa sehemu hapo awe dem. Mbona mimi nilishangaa eti anakuja tena kuimba Alikiba ambaye ni mwanaume. Kiukweli wimbo wenyewe unaonyesha tu alitakiwa kuimba dem. Sasa da, hii nyimbo kumbe ilikuwa ni kali hivi. Yaani imenibidi ni connect kwenye redio, nimesikiliza mpaka nimetokwa na machozi, tena nimelia kweli kweli. Ilikuwa tamu sana kuliko hiyo mlembo kaimba kiutamu sana. Yaani tena kaimba vizuri mno. Walimpotezea muda wake maskini wa Mungu, alafu akaja kumpiga chini. La ya penzi jipya, hata uwe bize vipi utajibu tu meseji zake, ila ukipiga show tu ndio utaelewa kwa nini Idi Amin ni gaidi lakini bado anaitwa dada. Wasi kwamba da, kama Marioo kafanya hivi atakuwa amekosea sana ise, and I'm not gonna follow him again. Mwenyewe ni upcoming alafu anataka kumzima mwenzake, kwa nini afanye hivyo? Kikweli amekosea mno. Wasi kwamba da, nyimbo ilikuwa ni fire kweli kweli, endapo angemwacha huyo binti. Sasa Alikiba naye mwalimba nini sasa jamani, alipuyanga mno. Wasi kwamba kweli Mange unajua kula na kipofu. Wasi kwamba huyo Marioo amwache endekeze.
Utelezi tu atajijua mwenyewe. Tena hii ya Abi ndo ilikuwa bonge la ngoma, sauti ya mwanamke imekaa mahala pake, ilikuwa vizuri mno. Wasema da, Abigaili ana kipaji kikubwa sana, Mungu yupo upande wake, always vitu vizuri vinakuja soon. Sasa kama ise shikamoo Mange, huu wimbo ni mzuri mno, uko vizuri mno. Team Mange gonga like, twende pamoja kama tunamkubali huyu dada kwa kuimba, yuko vizuri sana. Tunataka umbea wa gono hii tulishaamini, ila dili na Marioo tuachie mnyama wetu kwanza, King Kiba. Mbona ingekuwa vizuri sana jamani, ngoma ilikuwa ni vizuri kuliko hata ambayo amefanya kazi na Alikiba. Wasi kwamba hii mbona ndio kali jamani kuliko hata ile jamani. Hii ngoma ni kali mno. Alizingua Marioo, sema tu tamaa za ngono ndo zilimfanya akaamua kutoa ile ngoma. Wasi kwamba utelezi una nafasi yake jamani, ndio maana Mwamba aliamua kufutilia mbali ili tuendelee kupewa utelezi na mwadada Paula. Kwa hiyo lazima tu hata mimi ningefanya hivyo. Wasema aki nimelia sana, kwa nini jamani wamemtoa huyu mtoto? Anaimba paka sio vizuri, anaimba kwelikweli. Wasema du alo, mimi nimependa hii ngoma. Wasema ko mlelewa naye hana tofauti na Bogibogi. Wasema kwamba nyimbo ni kali balaa, alipoimba Abby Chami unakuta ameshapigwa mkwala, asiimbe na Konde Boy tena. Wasema kwamba da, hii nyimbo ilikuwa ni kali mno. Jamani mimi nimeielewa sana. Abby Chami alikuwa ameua sana kwa kweli. Huyu dada jamani ana sauti tamu sana ya kuimba ngoma, tena inapendeza kweli kweli. Jamani, ama kweli adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Sasa walimbania kwa nini mwenzao? Wasa kwamba jamani hii nyimbo ni kali kuliko ile ya Alikiba. Sasa kwamba tunasemaje sisi tunamsupport Abby Chami mpaka mwisho, watake wasitake. Dada alafu Abby Chami alipita nayo vizuri kweli kweli. Da, mbona wamemfanyia hivyo? Tukajua Ruge kufa wasanii watasalimika, kumbe hamna kitu kama hicho. Mapenzi bado yanawatesa wengine, wanaamini katika mapenzi na sio kufanya kazi. Huo ni ujinga mkubwa sana kwa kweli aliyoufanya Marioo. Kikweli umezingua sana mzee baba, umezingua kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Zina maoni gani? Comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuchekesha kabisa na upload zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tunakutana baadaye ndipo Jack Best kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Unagusa maandishi hayo hapo, baadaye utokea makengele, unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye ndipo Jack Bless kwa info zaidi.